Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bwana, tunafahamu kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni tarehe muhimu sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni muda ambao ameweza kukutana tena na familia yake akiwa nyumbani kwake Mbezi Beach. Yani tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 Zari alitua nchini Tanzania akiwa na familia yake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, ni watoto ambao amezaa na star muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa lebo ya muziki ya WCB Diamond Platnumz. Sasa unajua ujio wa Zari umeshtua sana jiji. Vingi vingi vinaongelewa na sasa hivi hata kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ni Zari na Diamond Platnumz. Tumeona Zari akiwa anatembezwa na Diamond Platnumz kwenye ofisi mbalimbali ambazo hapo awali Zari hakupata nafasi ya kuziona, na of course ameshaleta familia, hivyo nayo inapaswa kuona vitu ambavyo anamiliki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alianza kwa kuwapeleka kwenye ofisi yake ya Wasafi Media iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo aliwapeleka pia kwenye ubalozi wake ambao kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Pepsi, na kwenda kuwaonesha. Unajua familia lazima ione kitu gani ambacho pia unakifanya na kampuni ambazo unafanya nazo kazi. Lakini pia Diamond Platnumz ametumia hii kama fursa pia kuweza kupata mileage ya kampuni ambayo anafanya nayo kazi ambayo ni Pepsi, kampuni ya Pepsi ambayo inatengeneza soda mbalimbali ikiwemo Pepsi yenyewe. Sasa kupitia e-trending ya Rick Media leo tumekuandalia matukio ambayo Zari the Boss Lady ameyakosa kwa miaka miwili toka aachane na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 14 ya mwaka 2018 Zari alideclare kwamba ameachana na Diamond Platnumz, na ujumbe huo ulikuwa umeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari, ambapo aliposti ua jeusi na kuandika ujumbe mrefu akithibitisha rasmi kwamba ameachana na Diamond Platnumz. Na kikubwa zaidi ambacho kilipelekea kuachana na Diamond Platnumz by the way ilikuwa ni cheating, ambapo Diamond Platnumz alikiri kwamba alichiti kwa mwanamitindo, lakini sasa hivi ameingia kwenye muziki Hamisa Mobetto ambaye wamepata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Dylan. Diamond Platnumz alikuwa anakanusha sana kuhusiana na kutoka na star huyo, na hata mimba pia aliikana, lakini mwisho wa siku alikuja kukiri kwamba kweli ni wazi kabisa ameachana, amempa ujauzito mrembo huyo, na hivyo Zari kuvumilia yote ikamshindwa, akaona kama vile amedhalilika. So Zari akaamua kufungasha virago vyake na kurudi Afrika Kusini ambapo aliondoka na watoto wake wote wawili Tiffah na Nillan. Sasa baada ya Zari kusema hivyo, basi story kazi imeisha hapo. So kuna matukio mengi sana ambayo yalitokea baada ya Zari kuondoka nchini Tanzania. So leo kupitia e-trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ambayo inakuja hivi karibuni iliyofahamika kwa jina la Tecno Camon 16, simu ambayo inakuja hivi karibuni. Kitu ambacho unaweza kufanya kwa sasa ni kupre-order tu, ili simu inapofika kabisa uwe mtu wa kwanza kuipata simu hiyo. So unaweza ku pre-order kupitia maduka makubwa yote ya Tecno Mobile Tanzania ambayo yapo Tanzania nzima, lakini pia Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, unaweza ukacheki wapo pale Kariakoo mtaa wa Uhuru na Kongo. Unaweza ukacheki Lifeline, lakini pia unaweza ukawafuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii. Instagram wanapatikana kama lifeline_tz. Sasa tukio la kwanza ambalo Zari alilikosa baada ya kuachana na Diamond Platnumz ni tukio la uzinduzi wa album ya A Boy from Tandale ya kwake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alifanya uzinduzi wa albamu hiyo, ilikuwa ni Marchi 16 mwaka 2018 na alifanyia nchini Kenya. Ilikuwa ni niseme kama vile ni mwezi baada ya mwezi tu Diamond Platnumz aliachia albamu hii, na Zari aliachana na Diamond Platnumz tarehe 14 ya mwezi wa pili 2018, lakini Diamond Platnumz aliachia albamu yake ya A Boy from Tandale ilikuwa ni Marchi 16, 2018. So Diamond Platnumz alisherehekea uzinduzi wa albamu yake akiwa na unyonge kidogo kwa sababu ameshaachwa na baby mama wake ambaye amempatia mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah. So watu wengi hata Zari wakati anasema kwamba ameachana na Diamond Platnumz walidhania kwamba pengine itakuwa ni kiki ambayo inatumika kupromote album ya A Boy from Tandale, lakini haikuwa hivyo. Tumeshuhudia miaka miwili ya Zari bila Diamond Platnumz, ambapo tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka huu ndio Zari ametua nchini Tanzania. So hilo ndo tukio la kwanza ambalo Zari alilikosa baada ya kuondoka nchini Tanzania ambapo aliachana rasmi na Diamond Platnumz. Lakini tukio lingine ni uzinduzi wa Wasafi Festival mkoani Mtwara. Wasafi Festival ilizinduliwa ilikuwa ni Novemba 24, rasmi ilikuwa ni Novemba 24 mkoani Mtwara mwaka 2018. So mwishoni mwa mwaka 2018 pamoja na Diamond Platnumz kupitia changamoto zote ambazo alizipitia ikiwemo kuachwa na baby mama wake, alifanikiwa kuzindua Wasafi Festival, tamasha kubwa ambalo sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni tamasha kubwa zaidi, yani lile ambalo linaamsha sana nchini Tanzania. So tarehe hiyo ndio Diamond Platnumz alizindua Mtwara tamasha hilo la Wasafi Festival. Na uzinduzi wa tamasha hilo la Wasafi Festival, tayari Diamond Platnumz alikuwa ameshaanza kuhusishwa kutoka kimahusiano, kutoka kimapenzi na star wa muziki na star kutoka nchini Kenya. By that time hakuingia kwenye muziki. Hapa namaanisha Tanasha Donna, na kwenye Wasafi Festival kule Mtwara Diamond Platnumz alikuwa naye. So rumors zilianza pale kwamba Diamond Platnumz anatoka na Tanasha, mrembo kutoka nchini Kenya. Maneno kama hayo yote yalitokea kwenye Wasafi Festival Mtwara. Japokuwa Diamond Platnumz alikuwa anakataa kataa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bwana, wakamtoa Nasib JR ambaye ni mtoto wa nne wa Diamond Platnumz. So hili ni moja kati ya tukio kubwa ambalo Zari alilikosa pale ambapo alikuwa ameshaachana Diamond Platnumz miaka miwili ya bila Diamond. Zari the Boss Lady alikosa tukio hili muhimu sana kwenye hatua ya muziki ya Diamond Platnumz. Lakini pia tukio lingine ambalo Zari alilikosa ni ndoa ya Queen Darleen ambapo ilifanyika Desemba 13, 2019. Queen Darleen alifunga ndoa na Isihaka Desemba 13, 2019, na ukicheki bond ya Queen Darleen na Zari the Boss Lady ni kubwa sana kwa sababu ni mtu na wifi yake. So hili ni moja kati ya tukio kubwa sana la kifamilia ambalo Zari the Boss Lady alilikosa ndani ya miaka miwili hiyo ambapo hakufanikiwa kutua Tanzania akiwa na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya tukio muhimu sana ambalo alilikosa. Lakini pia ndoa ya Esma Platnumz ambayo ilifanyika Julai 30, 2020. Ilikuwa ni ndoa ambayo of course ni moja kati ya ndoa kubwa sana ambayo ni harusi kubwa sana ambayo ilifanyika, na Diamond Platnumz alifanya mengi sana kwenye harusi hii. Na Esma Platnumz ameolewa na Msizwa, japokuwa juzi kati hapa kupitia Instagram yake bwana Esma Platnumz amekuwa akijibujibu comment fulani hivi akimaanisha kwamba ndoa yake tena haiko stable. So unajua pengine labda ni stunts tu, lakini hizo ndo dondoo tu ambazo zipo, fununu ambazo zipo kuhusiana na ndoa ya Esma Platnumz. So Zari alikosa kushuhudia harusi na ndoa ya Esma Platnumz ambayo ilifanyika Julai 30, 2020. So kupitia hii trend ya Rick Media leo nimekuandalia hivyo vitu ambavyo Zari alivikosa since ameachana na Diamond Platnumz na sasa hivi amerudi rasmi nchini Tanzania, japokuwa mwenyewe anasema kwamba kurudi kwake Tanzania kuja kuwaleta watoto haimaanishi kwamba amerudiana na Diamond Platnumz. Na tunazungumzia tu ule ukaribu ambao upo kwa sasa. Yeye amesema kwamba hajarudiana na Diamond Platnumz, japokuwa anakaa kwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna baadhi ya videos utamuona yuko na night dress kabisa asubuhi anaangalia zake TV kwa Diamond Platnumz. So najua utakuwa ushapata jibu hapo nini inamaanisha. So hayo ndio mambo ambayo Zari aliyakosa. Kupitia hii trend tumekusogezea. Nikukumbusha tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ.